Kuna kipindi ambacho mtu msimamo wako unakufanya kuonekana kuwa tofauti, lakini pia unakujengea heshima na kuaminika zaidi. Sasa hivi karibuni kumekuwa na mvutano kati ya askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Bwana Gwajima pamoja na Gwajima ambaye ni waziri wa afya. Sasa leo bwana askofu huyo ameitwa bungeni, ameitwa katika kamati maalum ya maadili ya bunge ambako alitakiwa kufika mapema leo hii ili kujibu tuhuma zinazomkabili hususan katika zile tuhuma za kupotosha jamii hususan kwa suala zima la chanjo ya corona. Msimamo wa Gwajima umezidi kuwa mkubwa zaidi na kitu ambacho kimepelekea kuwa na changamoto kubwa sana. Lakini pia sasa jambo kubwa ambalo amelifanya askofu tena leo si mbishano ama si ule kubishana tu kulikotokea katika mkutano huo, bali saizi ni vurugu alizoamua kuzitia katika kikao ama katika kikao hicho cha kamati maalum ya bunge. Askofu Gwajima ameonekana kwamba yeye kweli ni mbabe na haogopi wala hatishwi na chochote. Ameamua kukitifua ndani ya kikao tena. Ni nini amekifanya tena Askofu Gwajima? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Dakika chache nikikujuza kile ambacho Gwajima amekifanya, lakini bado una nafasi ya kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele, maana hapo utakuwa umeungana na familia ya Hatua TV na kupata video zetu popote pale ulipo. Hivi karibuni Gwajima amejizolea umaarufu sana, ama ameenda mstari wa mbele sana akipinga chanjo ya corona nchini Tanzania. Wengi wamemtafsiri katika tafsiri tofauti tofauti, huku pia wengine wakimtania kwamba wanapenda ama wapo wanamuunga mkono Gwajima askofu ambaye ni mbunge wa Kawe, na wanaosimama pamoja na Gwajima ambaye ni waziri wa afya katika ulimwengu wa chanjo. Sasa kutokana na maelezo ya serikali kwamba yeye amekuwa akipotosha wananchi juu ya ukweli kuhusu chanjo, kamati maalum ya bunge imeamua kumuita na aweze kutolea ufafanuzi na ushahidi wa kile alichokuwa kikizungumzia. Kupitia ukurasa wa Millard Ayo Updates, wao wameandika hivi: mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima alifika katika kiwanja vya bunge majira ya saa 6:35 mchana kuitikia wito uliomtaka afike mbele ya kamati ya maadili na madaraka ya bunge ili kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi na heshima ya bunge. Ile kuvutana na kufanya mambo mengine kwenda kinyume na maagizo ya bunge, inaonekana kabisa umeenda kinyume na hadhi, unaishusha hadhi ya bunge, lakini pia unaenda kinyume na maagizo ya serikali. Askofu Gwajima alikaa takriban saa moja na nusu akisubiri kuitwa na kamati, na muda ulipofika alitakiwa kuingia kwenye ukumbi ambao kamati walikuwa wanamsubiri, lakini taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati Emmanuel Mwakasaka ilisema shahidi ambaye ni mbunge wa Kawe Askofu Gwajima kuna dawa anaitumia, tuendelee kumsubiri, amemwagiza dereva. Namnukuu, sina taarifa ya shahidi kama ana tatizo lolote la kiafya linalomtaka shahidi ameze dawa kwanza ndio aje kwa kikao. Kwa hiyo tuendelee kumsubiri, inawezekana limempata baada ya kufika hapa, alisema hivyo Mwakasaka. Lakini muda mfupi baadaye Askofu Gwajima aliingia katika ukumbi wakiwemo wanakamati na akaomba kubadilishiwa kiti alichokuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuketi, na hicho kiti kiliandaliwa kwa ajili yake. Lakini pia hakuishia hapo. Akaomba pia kubadilishiwa kipaza sauti, yani mic iliyokuwa imeandaliwa kutumiwa kwa ajili yake yeye kuongelea. Hali hiyo ya kubadilishiwa mic pamoja na kiti alichokuwa ameandaliwa, mwenyekiti wa kamati hiyo aliruhusu wabunge wambadilishie, na kamati hiyo mara baada ya muda wahudumu wa bunge kufanikiwa kubadilisha vifaa hivyo, basi kamati ikaanza kumhoji Gwajima. Utagundua ni namna gani Askofu Gwajima ni mtu ambaye hakurupuki na anatumia akili kubwa sana ya ziada, kiasi kwamba hakutaka kutumia vifaa ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yake. Lakini pia hii ni tafsiri gani? Inamaanisha kabisa kwamba mtu huyu hana imani ya moja kwa moja na watu ambao walienda kumhoji, kitu ambacho kimeleta pia maswali mengine mengi sana mara baada ya Askofu Gwajima kukubali ama kuomba kubadilishiwa maiki pamoja na kiti. Lakini muda wa dakika 120 ulitosha kabisa kufanya mahojiano na Gwajima, wakati pia imesemekana kwamba shauri lake litaendelea kesho. Sasa kitimbwi alichokifanya humo Gwajima bwana, ndo utajua kweli mtu akijiamini anajiamini kisawasawa. Lakini ukumbushe kwamba Askofu Gwajima amehojiwa kwa zaidi ya saa 2 na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, huku shauri lake likitarajiwa kuendelea tena kesho kutwa. Baada ya mahojiano hayo kufanyika, mwenyekiti wa kamati hii Emmanuel Mwakasaka amesema wamemaliza kusikiliza shauri la Askofu Gwajima kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili itafanyika kesho kutwa. Nikimnukuu pia Mwakasaka amesema Askofu Gwajima ametoa ushirikiano wa kutosha. Bado suala hili linaendelea. Kazi yetu kubwa kama kamati ni kuchunguza mbunge ambaye anakiuka maadili na kanuni za bunge. Tumemruhusu aende, lakini shauri lake bado linaendelea, mwisho wa kumnukuu. Alisema maneno hayo mwenyekiti Mwakasaka. Lakini mwenyekiti huyo pia alisema kwamba kwa sasa hawezi kusema jambo lolote ambalo wamelizungumza ama alilolizungumza ama ni kitu gani kitafuata kwa Gwajima. Yeye amesema kama atakutwa na sheria ama na hatia ya kisheria, yeye hana jambo la, hawezi kusema ni hatua gani atachukuliwa, kwa sababu atapewa adhabu kama zipo, lakini pia kama hatogundulika na kosa lolote, basi uhuru pia ni haki yake Gwajima. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, utakuja kugundua ni kwa namna gani Askofu Gwajima ameamua kutorudi nyuma katika msimamo wake ule ule wa kuhusu chanjo. Amesema bado haamini katika chanjo kwamba inaweza ikawa ni salama kwa ajili ya maisha ya Tanzania ukilinganisha ni chanjo ambazo katika mataifa mengine inakataliwa. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba taifa letu Tanzania chanjo ni hiari. Hivyo haruhusiwi wala hashauriwi mtu yoyote kukushawishi kuchoma ama kuto kuchoma chanjo, kwa sababu taifa limesema ulimwengu wa chanjo ni hiari. Kwa Askofu Gwajima anaweza kawa anasimamia misimamo yake na misingi yake, na anaweza akawa yuko sahihi kabisa kwa sababu chanjo ni hiari. Lakini pia wao ambao pia wanasimamia, kwa mfano Wizara ya Afya, kwamba chanjo ni muhimu, wao wanaangalia kwa maslahi mapana zaidi ya taifa. Kwa hiyo chanjo ni hiari, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, usimlazimishe wala kumshawishi mtu yoyote asiende ama aende kuchoma chanjo. Lakini nini maoni yako juu ya msimamo huu wa Gwajima ambao ameuweka mpaka sasa? Mpaka inafikia hatua aamini kamati ya bunge na kuomba kubadilishiwa vifaa vya kutumia. Acha comment yako hapo chini ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.